Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Watukufu wa Islam na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma huu si mwingine ni mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kuongoa umma kutoa katika kiza kinene cha ushirikina na kuwaleta katika mwangaza wenye nuru, yani nuru ya Uislamu. Uislamu ni dini ambayo imeenea duniani kote, lakini mafundisho ya Uislamu ndio mafundisho sahihi ambayo yanaweza yakamuongoza mwanadamu kimwili na kiroho. Nitachukulia mfano pia katika mambo ya usafi, mfano katika haki za njia. Ukisoma katika Sahihi al-Bukhari juzuu ya 8 kitabu namba 74 hadithi namba 248, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi amepokea Sa'id al-Khudri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, iyyakum waljulusa fi turqat qalu ya Rasulullah ma lana buddu min majalisna nahnu natahaddath fiha qal fa inni abaytum illa almajlisa fa'atu tariqa haqqahu qalu ma haqquhu qala ghaddu albasar wa raddu salami wa kaffu aladha wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Narrated Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, the Prophet sallallahu alayhi wasallam said, beware, avoid sitting on the roads. The people said, O Allah's Apostle, we can help sitting on the road. These are our place here, we have talks. The Prophet said, if you refuse but to sit, then pay the road its right. They said, what the right of the road? Allah's Apostle said, gaze, lowering your gaze, refrain from harming others, returning greeting, enjoying what is good and forbidding what is evil. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema jihadharini na kukaa mabarabarani. Watu wakasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi hatukai mabarabarani isipokuwa tu sehemu hizi za barabara ndio sehemu zetu za mazungumzo. Yaani wao wanaamini kwamba kukaa mabarabarani wana wanazuia njia, kwamba ni sehemu zao za mazungumzo. Kwa ukiangalia mafundisho ya Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa anafundisha ikiwa kuna sababu ya nyinyi kukaa barabarani, basi ipeni haki njia au ipeni haki barabara. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa na wale watu, ipi haki ya barabara? Kwanza akawaambia kushusha macho yenu chini, yani kushusha macho chini, yani kuto kuangalia vitu vile vya haramu, lakini pia kujizuia na kuwadhuru watu wengine, no, refrain from harming others, yani kuto kuwadhuru watu, yani barabarani sio sababu ya wewe watu kudhurika. Returning salam, returning greeting, kurudisha salam, yani haki ya barabara, ukisalimiwa lazima uitike, hiyo ndio haki ya barabara. Enjoining what is good and forbidding what is evil, pia kukataza mabaya na kuamrisha mema, hizo ni sehemu ya haki za barabara. Na ndio maana leo mjini watu wanaangalia vitu ambavyo vimeharamishwa. Kwa hiyo Mtume swalla salama pia haki ya barabara ni kuto kutazama vitu ambavyo vimeharamishwa. Lakini katika mambo mengine tunaona leo usafi upo katika mji wa Dar es Salaam na baadhi ya miji mingine kupitia uongozi huu wa Mama Samia Suluhu Hassan. Tumeona yalikuwepo mabanda ya hovyo hovyo yamejazana barabarani hovyo hovyo, matakataka, yani mji ukawa ni mchafu. Lakini baada ya usafi kupitia pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla Tuliona watu walikuwa wanalaumu, lakini ukiangalia sasa hivi jiji la Dar es Salaam ni safi. Lakini hii pia japo ni kata mambo ya kiserikali, lakini pia ukitii amri hii pia unapata thawabu, kwa sababu ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Serikali imeiga tu, lakini haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeona madhara ya watu ambao walikuwa wanapanga biashara barabarani, mabanda ya ovyo ovyo, mtu mpaka unakuwa inafikia mahala kwamba mpaka watu wanagongwa na magari kwa sababu ya watu wamepanga biashara mpaka barabarani. Kwa hiyo ukiwa wewe ni Muislamu au hata ukiwa sio Muislamu, maana yake ukiwa umefata maagizo ya kuto kupanga vitu barabarani, kuto kuzuia njia, yani kuipa njia haki yake, basi pia hii umetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukitekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam basi ndio umetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa ila wahyuha, kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasemi kwa matamanio yako, ila ni wahai ulioteremshwa kwake. Kwa hiyo agizo hili pia la kuto kuchafua barabara, kuzingatia mazingira ni agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo ni agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa mafundisho ya Uislamu katika jamii, na hapa ndio utagundua wazi kwamba Uislamu ni dini ambayo Islam is a universal religion. Its prophet was sent to all the world. As the Quran says, we have only sent you as a mercy for all the people. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin, hatukutuma ya Muhammad ila uwe rehema kwa walimwengu wote, regardless their race, color, human tradition, geographical location. And Islam respects all various tradition unless the tradition which contravene with Islamic teachings must be changed with a better alternative. Islam does not require new Muslim to change his own tradition unless the tradition which go against Islamic teachings must be changed. Kwa hiyo utagundua kwamba Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya ulimwengu mzima, ni dini ya viumbe, na ndio maana mtume wake ametumwa kwa watu wote kama Qur'an inavyosema ukisoma katika Sura Al-Anbiya aya 107. Lakini kama hiyo haitoshi, pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wote bila kujali rangi yake mtu, utu, race, color, Islam, geographical location, maana haijalishi kuwa ni mtu wa taifa gani, sehemu gani, kwamba ndio awe Muislamu. Kwa hiyo Uislamu ni dini ambayo kila mmoja ana manufaa kama ataufuata Uislamu kuna manufaa mengi. Mfano miongoni mwa manufaa ni katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tunaona wazi kabisa mafundisho ambayo ndiyo sababu ya mji kuwa safi. Wakati tunasikia katika vyombo vya habari kwamba Tanzania imeshika nafasi ya 6 katika usafi, nadhani katika Afrika, kuonyesha wazi hii ni miongoni mwa mafundisho la Mtume sallallahu alaihi wasallama. Usisahau kusubscribe katika channel hii, kushare katika magrupu mbalimbali ili dawa hii wafikie watu wengine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.